Asante. Za saizi.
Salama.
Samahani.
Bila samahani. Usaidie nini?
Kuna dada mmoja hapa nilikuwa namuulizia anaishi hapa. Mweupe mweupe hivi. Ana nywele zimepakwa rangi. Zimepakwa dawa.
Huyo ni mke wangu naishi naye hapa kwangu. Vipi, kwani kuna shida gani?
Fundi Mabegi, jua langu mvua yangu.
Ah, okay. Mimi hapa unaponiona mimi ni fundi mabegi. Kazi yangu ni fundi mabegi. Asubuhi nilipita hapa. Nilivyopita aliniita.
Sawa.
Akasema nitengenezee begi lake. Nikatengeneza begi lake vizuri tu. Lakini bahati mbaya alitoa shilingi 2000. Na pesa yangu ilikuwa shilingi 1500. Nikawa nimekosa 500 ya kumrudishia. Nikawa nimemshauri angeleta hata kimkoba au pochi lote iliyoharibika zipu ili nitengeneze.
Na umesema ni nani?
Fundi mabegi.
Sawa.
Kijana, mambo vipi?
Ah, salama.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Safi sana. Eba, naomba vocha ya 2000 ya Voda.
Voda.
Kwani huyu tena? Da.
Basi, naomba sigara mbili, udi wa 100, nipe kibiriti cha 300.
Uko faster ka ambulance.
Hiki hapa. Umesema na udi?
Na udi na pipi.
Pipi ukwaju au pipi udoda? Maana sasa hivi kuna pipi udoda.
Nipe maana maneno mengi haya.
Sawa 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 mteja. Mteja ni mfalme, ila wafalme wengine.
Sigara moja washa, nipe sigara mbili.
Sigara?
Fanya haraka blaza.
Bahati nzuri alipata mkoba, na alivyoleta ule mkoba nikautazama, nikaona kabisa ule zipu yake sina. Nikamuomba basi anipatie ule mkoba ili nipeleke nyumbani nikautengeneze. Hivyo
Huo mkoba ni wa rangi gani?
Mkoba ule pale ni mweusi, una buchuma chuma hapa pembeni. Kwa hiyo alivyonipatia niende nao nyumbani. Bahati mbaya nilikuwa nikitaka kuvuka barabara, vibaka walinipokonya mkoba ule.
Unasemaje? Umesema vibaka wamefanyaje?
Walinipokonya mkoba ule.
Hii hapa.
Fanya haraka.
Hii hapa.
Bana, karibu tena. Karibu tena sana. Ah, mtoto wapi kakoma huyo kagigolambo.
Kaka karibu.
Oh, asante sana.
Tayari hapa.
Aise, kuna mtu kanichanganya jamaa wangu, acha.
Vocha hii hapa tayari.
Asante sana. Da.
Leo itabidi niende sokoni.
Asante sana. Ehe, naomba hiyo chenchi.
Naam?
Chenchi.
Ah, bado hujatoa hela bado hapa.
What?
Faranga, faranga. Wakongomani wanasema hela hiyo.
Faranga, faranga. Tena umeongea vizuri sana, umenikumbusha mbali. Kijana, tusiende mbali. Naomba hiyo hela. Na wahi, kuna sehemu naenda.
Labda nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi watu wanatembea wamevurugwa. Huenda mke amekuvuruga, watoto, familia au usiku mlilala mzungu wa nne na mke wako.
Sikia nikwambie kitu. Naona kama vile kijana anataka kunitania. Nimefika, nimeweka hela mezani shilingi 10,000. Nimetoa mfukoni, nimetoa huko kwenye wallet, nimeweka mezani, hapo kwenye mzani. Unaniambia sijaweka hela?
Yaani kirahisi tu fundi. Yaani kirahisi unaniambia kwamba vibaka wamekupokonya mkoba wewe. Kirahisi tu.
Hivi unafikiri kwamba mimi kuna mpumbavu mjinga unataka nikakuelewa? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Nahitaji nipate huo mkoba. Maana mkoba kwangu ni wa muhimu sana. Tafadhali.
Kwanza niombe samahani. Najua kweli nitakuwa nimekosea.
Fundi.
Lakini naomba unisamehe kwa sababu mimi mwenyewe sikupenda na nilijisikia vibaya.
Ninautaka mkoba, ujisikie vibaya, ujisikie vizuri, ujisikie umelala umelaliwa, nataka mkoba. Sikia ngombe kitu kimoja fundi. Sihitaji tuje tuvurugane. Nakupa ndani ya masaa mawili na utaji wa mkoba haraka sana. Yaani na uhitaji sana wa mkoba. Tusije kuleteana shida kwenye maisha.
Sawa.
Usinichukulie kama mimi mjinga mpumbavu kirahisi rahisi tu wewe.
Sawa, nilikuwa nakuomba kitu. Mimi nimekuja na mkoba huu kwa sababu ule mkoba sijaupata, basi nilikuwa nimeleta mkoba huu ili nikupatie.
Fundi, mkoba unanipa. Huu ndo mkoba unaletea mimi. Huu mkoba unaletea mimi wewe. Nina manyonyo mimi wewe. Nina matiti nanionyesha. Mimi nina manyonyo mimi wewe. Unaletea mimi mkoba wa kike tembee nao. Brother, sitaki tuje tukavurugana vichwa. Tusilaumiane. Dunia itanichanganya.
Sawa. Sawa, nitajitahidi.
Potea hapo bwana wewe. Allah. Toka.
Hivi mimi kichaa?
Mimi sijaona pesa yako. Hela niliyoiona ni ya yule dogo ametoa hapa, nimempa kibiriti cha gesi, udi na sigara na nimempa na change. Mimi sijaona pesa yako.
Acha kunita comedy ndugu yangu. Kuwa serious. Nahitaji change, kuna sehemu nasubiriwa. Please.
Nakupaje change wewe hujanipa hela? Bwana, kama umeshindwa nirudishie vocha yangu wewe uondoke.
Wewe ni mpumbavu nini?
Sawa? Mpumbavu ni wewe.
Hivi kijana. Kwa hiyo umefungua hii banda yako ya kuku ili kuja kutibia sisi eti?
We koma. Hii sio banda ya kuku sawa? Ingekuwa banda ya kuku ungetengeneza kwako, ukaona nulia kwako sawa?
Ah, wanajifanya jeuri.
Pumbavu nini wewe?
Kijana wanajifanya jeuri. Kuna watu si wa kuzoea baba.
Vipi mume wangu?
Safi.
Mbona kama uko sawa? Shida nini?
Ni hatari. Huko bwana nikotokako mambo yamekuwa ovyo ovyo. Yule mtu kakataa katu katu. Naposema kakataa katu katu, hataki hata kunisikia. Na hataki mkoba wote. Nimempelekea mkoba huu hapa. Kakataa, hataki kabisa. Anataka mkoba wake ule ule.
Kuna vitu vingine si vya kuchezea kabisa kijana. Hey. Hey, kabisa. Usinizoe hivyo. Leta change niondoke. Hey.
Chenchi sikupi, hujanipa hela. Naongea tena kwa capital letter, wazungu wanasema sikupi chenchi, hujanipa hela. Umeshindwa, rudisha vocha, tambaa.
Change unanipa unipi?
Sikupi.
Nauliza change unanipa unipi?
Sikupi.
Nisikilize kijana. Haina shida. Baki na hiyo hela. Baki na hiyo hela.
Vocha yangu.
Sema unijui vizuri. Sijui hela itakufikisha wapi.
Wewe unanijua? Embesile. Kwenda mwana kwenda, tapeli mkubwa wewe. Kwa taarifa yako mimi mwenyewe nishawahi kuwa tapeli mpaka nikajitapeli mwenyewe. Mbavu nini? Nachukulia poa. Watu tu wanakuona umekaa dukani wanachukulia fresh tu. Sisi tulikuwa tunatapeli kwa tunahamisha hela kutoka benki kuja kwetu. Tukakamatwa.
Tena kanifukuza. Maana nilivyofika pale nikamkuta mke wake hayupo. Nikaulizia, maana nilimkuta yeye yule mwanaume. Mimi sikumfahamu, nikaulizia huyu mwanamke yuko wapi? Akaniambia huyu mwanamke hayupo. Tunaelewana vizuri? Huyu mwanamke hapa hayupo. Wewe nani? Nikamwelezea mimi ndo fundi mkoba. Akasema ndo wewe, nilikuwa nakutafuta sana. Nikamwambia basi mimi nimekuja. Akasema sasa mkoba wangu uko wapi? Nikamwambia mkoba wako bwana, mimi mkoba wako nilikwapuliwa, waliniibia. Eh bwana, amefoka. Na hapa nilipo kanipa masaa haya mawili. Nisipompelekea mkoba wake ataniua.
Na mambo
Poa.
vipi?
Safi.
Umetokea wapi?
Nimetoka hapo dukani.
Sawa. Sasa Lina, ni mara ngapi nimekuambia kuhusu swala la kuachana na mpenzi wangu Bechu? Mbona unielewi? Shida nini?
Oh, kumbe ni kuhusu Becho. Sikiliza Gift. Mimi na Becho tunapendana. Becho ananipenda mimi, mimi pia nampenda Becho. Umeelewa?
Sasa hapa mume wangu tunafanyaje?
Mimi niliamini kwamba kidogo ataweza kukubali huu mkoba, lakini kakataa. Nikisema kakataa, kakataa kweli mdogo wangu. Yaani kakataa, yaani yupo serious. Na nikiangalia maisha yetu hapa ni maisha magumu, mpaka naanza kuingiliwa na hofu sasa kufanya hii shughuli. Naogopa.
Tangia jana humu ndani hatujala, jana usiku. Na humu ndani hamna kitu chochote.
Hii mtihani. Waliosema kuwa uyaone ndio hii hapa.
Lakini kaka, kama nilivyokuambia kuhusu swala la shule, ticha alituagiza elimu na mwisho wa elimu ni Ijumaa ambayo ndio kesho.
Wapi? Sio kweli. Bechu hakupendi wala ananipenda mimi. Wewe unatumia tu pesa mlizonazo kumrubuni Bechu anikatae mimi, lakini Bechu ananipenda sana mimi.
Sikiliza nikwambie Gift. Pesa na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Umesikia? Becho kanipenda mimi, kafuata upendo wa kweli na sio pesa.
Oh, wewe una jeuri. Sasa nachotaka nakwambia hivi, tutakutana kesho Jumatatu shule. Utanijua mimi nani. Nitakacho kufanya hutakuja kunisahau.
Utanifanya nini wewe? Una lolote, una chochote? Kwenda huko.
Na kesho hiyo Ijumaa ndio tunafanya nini? Mtihani.
Nao walimu wanakusudi hawa. Kwa nini wasiwape taarifa kabla bwana? Hivi wanajua pesa sisi tunazo ndani? Pesa hatuna ndani, watu tuna hali ngumu. Sasa wanatoa maelezo yao tu. Jumatatu, mara Ijumaa, mara Jumamosi. Hawajui kama pesa mtu anazo ndani. Jamani, tu tunavumiliana. Mimi na hali ngumu. Sina kitu. Lakini kuhusu swala la kula, hilo mimi nitaenda kupambana na Mangi pale. Nitajaribu kupambana na Mangi, nitaongea na Mangi. Mangi ni rafiki yangu, ni ndugu yangu yule.
Si anakudai yule.
Sawa, ananidai mke wangu, lakini lazima niende eko. Hawezi akashindwa kunikopa kwa sababu ananidai. Yule ndugu yangu.
Lakini kaka, sioni haja ya kuongeza deni.
Sawa, mimi ni mwanaume. Swala la madeni ni swala la kawaida sana kwangu. Mimi niwaombeni tu kitu kimoja kwamba mimi nitajaribu kwenda kwa yule, kwa sababu mimi na yule pale tumetoka kijiji hiki kimoja. Mimi na yeye ni majirani tu, tupo karibu. Kwa hiyo siamini kama anaweza akaninyima chochote kitu ninachokiomba, lakini tunachokiomba ni kwamba mimi ngoja niende. Pesa yako ya elimu, umesema mambo ya elimu shilingi 10,000, hiyo mimi nitapambana nayo. Na siku ya leo nitajitahidi kwa vyovyote ile niipate nikuletee mdogo wangu, ili uendelee na masomo. Ni aibu. Sasa siongei mengi. Ngoja mimi niwaache, alafu mimi niondoke. Wewe kwanza tembele ulimwagia maji?
Tayari nishamwagia kaka.
Basi sawa. Mimi ngoja niwaache niondoke kwanza nikaangalie hilo swala. Mimi nishanichanganya hili swala la mkoba, nishanichanganya, nishatafuta, nishachanganya. Yaani limenichanganya kabisa.
Sawa, ila kaka, maana tutakuwa amesema Ijumaa ndio mwisho. Ijumaa mwisho wa kukusanya hizo hela za elimu. Itakuwa ni mwisho.
Na Jumaa si ndio kesho?
Ndio, na kesho ndio mitihani.
Sasa hiyo hela elimu naitolea wapi?
Ngoja niende.
Tone moja la lalida kuliko vingi vya kukwapua. Najitahidi nipate changama, inyeshe amali wake jua. Naomba dua njema, nami nipate Mwenyezi. Riziki mafungu mafungu, ni yeye anayetoa anayetoa. Ulotenda usisubiri jema, wanadamu atakupa atakupa. Ulotenda jema nenda zako, Mungu atakupa.
Shoga yangu, habari?
Nzuri, sijui za wewe.
Salama za nyumbani?
Salama tu.
Maendeleo?
Ziko poa.
Shemeji anasemaje?
Shemeji yangu ndo ya hivyo hivyo tu, maisha magumu, we acha tu.
Ndio. Lete habari.
Yaani uko nyumbani. Yaani mambo hayaendeki kabisa.
Nini tena?
Mume wangu mambo yake ya kazi yanazingua. Nasikia sijui alinyang'anywa mkoba wa watu. Yaani hapo yaani sijui hata nikwambieje.
Ndio.
Lakini mimi jana kuna kaka nilikutana naye njiani. Huyo kaka akaniomba namba ya simu. Nikawa nimekataa kumpa, nikamwambia akihitaji namba yangu amtafutie mume wangu. Lakini baadaye akawa amenipa business card na namba ya simu, akanipa na hela 20,000.
Usiniambie.
Sasa mimi bwana, ndugu yangu, nilikuwa naomba msaada kwa kutokana na ile matukio yote, nikajaribu kwenda kwa yule mama kumuelezea yule mama tena, nikachukua na kipochi changu nikapeleka kipochi cha mke wangu. Yule mama akakataa katu katu, yeye na mume wake kakataa katu katu, tena akasema asinione. Sije kama unanielewa vizuri ndugu yangu. Akanipa masaa haya, la sivyo ananiua. Sasa mimi mwenyewe hapo ni baada ya kutoka kule nimefika nyumbani nakuta tena changamoto zingine. Mdogo wangu nadhani unamfahamu yule, anatakiwa ingie, yupo form 4. Anatakiwa amalize mitihani.
Bechu.
Sasa pale tumeombwa limu. Limu yenyewe nimeombwa shilingi 20,000. Sasa limu 20,000 mimi hapa sina kitu chochote ndugu yangu. Nilikuwa nakuja kwako ili unisaidie. Unisaidie kwanza, unisaidie shilingi 20,000 kwa sababu ya limu, lakini pili cha pili mwana ndugu yangu unisaidie hata kilo moja ya mchele ili kwa siku ya leo, tangu jana watoto hawajala, familia hatujala na mke pia hajala. Fanya hivyo ndugu yangu.
Yaani bwana Kipenseli, yaani wewe light, wewe unaweza toka kumpiga mwiba malaika mtu wa roho.
Ah.
Kwanza mimi tokea na kuona kule, nilijua kabisa deni langu linaenda kulipwa. Lakini kulingana umeniambia una matatizo na wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu.
Ndio.
Mimi nitakusaidia.
Asante.
Sawa, eh?
Asante sana.
Cheka sasa pumbavu. Cheka pumbavu.
Asante ndugu yangu. Cheka. Unatukana? Lakini haina shida.
Vionjo. Lakini tutafidia. Nitakukopa isipite wiki moja, sawa?
Haya, haipiti. Nakupa siku mbili, wiki moja nyingi.
Ehe. Maana ile 800 nilikwambia baada ya siku 3 ukavusha.
Ndio.
Nikatumia nikuache.
Ndio.
Ehe. Ko, ulikuwa unahitaji nini?
Nilikuwa nataka mchele kilo moja, nifanyie hata kilo 6. Kilo 6 inawezekana kwani? Na kama hamna kilo 6 basi nipe tu moja, maana nishaona naanza kununa. Nipatie kilo moja ya mchele, nipatie na nini pale sukari hata nusu au robo. Mambo ya sukari acha.
Sijakuelewa, uko shamba uko dukani?
Basi nipatie kilo moja ya mchele. Nipatie kilo moja ya mchele tu nitajua mwenyewe.
Sasa mimi nitakwambia, mimi nitakupa kilo 1 ya mchele, nitakupa na mafuta.
Mafuta ninayo.
Ishi hapo hapo. Lakini swala la mdogo wako ndio tutaangalia namna gani tunafanya.
Ndio kama hivi.
Hiyo 20,000 ni kwa shoga yangu.
Nachelewa tena mimi.
20,000, 10 10 2 shoga.
Akanipa na namba nimtafute.
Mama, mama.
Kwa hiyo shoga yangu niambie nafanyaje?
Unafanyaje nini tena hapo shoga yangu?
Nishauri.
Kuna cha kufanya zaidi ya kumtafuta?
Wewe ni ndugu yangu lakini huwa unanifelisha.
Huo mzani wako angalia ndugu yangu.
Unataka uibe?
Huo mzani wako sio vizuri huo. Naona kama hauko poa vizuri.
Pumbavu.
Sasa hii bwana nashukuru. Tena nashukuru sana. Nisaidie na hiyo pesa, nisaidie na hiyo pesa. Ndugu yangu nisaidie bana. Nisaidie basi hiyo pesa niende.
Sasa subiri nikwambie kitu kimoja. Mimi nitakupa shilingi 10,000.
Nisaidie tena. Nisaidie yote bana ndugu yangu. 20,000 tu mimi nitakuletea. Siku chache tu mimi nimekwambia nakuletea pesa.
Na hata hivi nimekuheshimu sana. Mimi pipi hizo, pipi hizo.
Mimi na ndugu yangu unataka kwe? Bwana.
Hii ni biashara, hii ni biashara.
Sawa, haina shida.
Hata hivi nimekuheshimu, mimi huwaga sikopi. Uliza huu mtaa, uliza kwa Kabaja.
Wanakwambia undugu kovu.
AKA Kabajia.
Undugu kovu. Ndugu yangu mchumi wewe. Sawa.
Shika hii hapa.
Wewe nisaidie ndugu yangu, nisaidie mimi na matatizo. Mdogo wangu akife, mdogo wangu mimi akija akafaulu, wewe itakuwa faida kwako.
Kama umeshinda basi rudisha.
Nipe. Basi bwana.
Lakini mimi cha kukushauri, mshauri dogo wako asome na uhakikishe anasoma kweli.
Ndio.
Maana madogo sasa hivi utakuta unampa kumbe anakapelekea kashemeji kule kanunue katangazi.
Awa! Nampiga mpaka namuua. Bwana sasa nashukuru ndugu yangu.
Asante bwana.
Nashukuru sana. Lakini kama hiyo ipo nisaidie tu ndugu yangu, haina shida.
Karibu tena.
Sawa bwana.
Iende benki.
Naomba dua njema nami nipate Mwenyezi, fundi mabegi jua langu mvua yangu. Naomba dua njema nami nipate Mwenyezi. Riziki mafungu mafungu, ni yeye anayetoa, anayetoa. Ulotenda usisubiri jema, mwanadamu atakupa, atakupa. Ulotenda jema nenda zako, Mungu atakupa, atakupa. Yeah, yeah. Fundi mabegi nagaga huku nagaga kule, fundi mabegi jela sichoki lafusi changama, fundi mabegi utani mbona nishazoea,